Hii ikiwa ni sehemu ya 6 season ya kwanza. Na katika sehemu iliyopita, kama utakumbuka vizuri, ya simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao, tulishia pale ambapo Happy inamfikia ile barua ya uongo iliyoandikwa juu ya kifo cha mpenzi wake Patrick. Tukawa tunajiuliza, je, nini kitaendelea? Basi karibu sana. Happy akiwa katika mawazo mengi sana, alimwaza mpenzi wake Patrick na maisha anayoishi gerezani. Mara mlango wa chumba chake ukagongwa. Kwa uvivu Happy aliinuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni mtumishi wa chuo aliyekuwa na bahasha mkononi. Alimkabidhi Happy barua ile kisha akaondoka. Happy alitazama ile barua kwa wasiwasi. Alitazama muhuri ulikuwa unatokea Tanzania. Mwandiko juu ya bahasha hakufahamu ulikuwa ni wa nani. Kwa muda wa miezi miwili sasa, amekuwa akiandika barua Happy mfululizo kwenda kwa Patrick kupitia wazazi wake bila kupata majibu. Hii ilimpa wasiwasi mkubwa sana Happy. Aliumia sana kila alipomfikiria Patrick atakuwa katika hali gani. Alijutia sana Happy uamuzi wake wa kwenda kusoma Marekani na kumwacha Patrick peke yake. Alijiuliza maswali mengi juu ya ukimya huo uliotokea ghafla. Taratibu Happy alikaa kitandani na kuifungua barua ile na kuanza kuisoma kwa makini sana. Kabla Happy hajamaliza, alijikuta anapiga kelele kubwa sana. Alianguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Ukelele ule ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kuwashtua wenzake waliokuwa katika vyumba vya jirani. Watu walifika hapo chumbani na kumkuta Happy amezimia. Haraka haraka wakamchukua na kumkimbiza katika hospitali ya hapo chuoni kwa ajili ya huduma ya kwanza. Hakuna aliyeweza kufahamu mara moja sababu ya Happy kupiga kelele na kupoteza fahamu. Mnamo majira ya saa 7 za usiku, Happy alizinduka na kujikuta akiwa hospitalini. Binti Michelle pamoja na wanafunzi wengine walikuwa pembeni ya kitanda chake alichokuwa amelala. Alifumbua macho Happy akatazama pande zote kisha akalala tena. Baada ya kama nusu saa aliamka tena na kukaa kitandani. Daktari alifika, alimpima na kumwomba aendelee kupumzika. Alijilaza kitandani Happy na kuanza kukumbuka mambo yaliyotokea. Alikumbuka barua ile aliyotumiwa na alianza kulia sana. Binti Michelle, ambaye kwa sasa ni rafiki yake mkubwa sana wa Happy, alifanya kazi ya ziada kumbembeleza. Nyamaza Happy kulia. Tafadhali usilie tena. Michelle, siwezi kunyamaza. Kilio hiki hakiishi leo. Ni kilio cha milele. Nimempoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Umempoteza nani? Baba, mama au ndugu? Michelle, ni Patrick. Patrick amekufa. What? Michelle naye alishtuka. Aliufahamu uhusiano wa Patrick na Happy, kwani kila siku Happy alikuwa akimhadithia namna anavyompenda Patrick. Yeah, Patrick is dead. Happy alizimia tena. Baada ya muda Happy alizinduka. Safari hii aliweza kutazama, lakini hakuweza kuongea. Alijaribu kufungua mdomo, lakini maneno yalikuwa hayatoki. Ni machozi tu ndiyo yalikuwa yakitiririka. Ilibidi uongozi wa chuo wataarifu wazazi wake juu ya ugonjwa wa mtoto wao, na kwa haraka sana ikawalazimu waende kumtazama. Ilikuwa ni siku ya 6 tangu amelazwa hospitalini hapo. Wazazi wake Happy waliwasili. Aliwaeleza kilichotokea.
Wote walishtuka sana. Hawakuwa na taarifa ya kwamba Patrick amefariki, kwa sababu toka Happy alipoondoka na kwenda Marekani kusoma hawakuwahi kumtembelea tena Patrick gerezani. Kwa hivyo hawakuwa na taarifa zozote juu yake. Wazazi wake walijitahidi kwa kila namna walivyoweza kujaribu kumliwaza binti yao ili aweze kurejea katika maisha yake ya kawaida, kwani alionekana kukata tamaa kabisa ya maisha. Happy alianza kukonda. Naam. Tukirudi Tanzania, wiki ya kwanza ilikatika bila ya Veronica kutokea. Patrick alianza kupatwa na wasiwasi, kwani Vero alimwahidi ya kwamba atakuwa akimtembelea karibia kila wiki. Alikuwa na hamu sana Patrick ya kutaka kupata walau ujumbe wowote kutoka kwa Happy, kwani Vero aliahidi kufanya kila analoliweza ili kurejesha mawasiliano kati yake na Happy. Patrick alijipa moyo na kuendelea kusubiri. Wiki ya pili ikakatika, hatimaye ya tatu na ya nne. Vero akarudi Songea kwenda kumjulia hali Patrick. Patrick alifurahi mno kumwona tena Vero. Vero naye alifurahi sana kumwona Patrick, kijana ambaye amekuwa akimkosesha usingizi. Bila kupoteza muda, Patrick akataka kufahamu kama kuna habari yoyote kutoka kwa Happy. Veronica alimwangalia Patrick kwa sekunde kadhaa, alikohoa kidogo, kisha akasema, Patrick, nimekuja na habari fulani ambazo sio nzuri. Patrick alishtuka. Habari gani hizo Vero? Patrick, nimechelewa kuja kukuona kama nilivyokuwa nimekuahidi, lakini kilichonichelewesha ni swala hili hili la Happy. Happy? Kafanya nini tena? Patrick, kuwa strong kwa hiki ambacho nitakwenda kukwambia. Vero, sikuelewi. Mbona unanichanganya? Go straight to the point. Vero akajiweka sawa. Alikaza sura ili asije kuonekana anadanganya. Patrick, nilipiga simu chuoni kwa Happy kama tulivyokuwa tumekubaliana, na nikaambiwa kwamba Happy alikuwa amehama chuoni hapo muda mrefu. Sikuchoka. Nikaomba nielekezwe alipohamia chuoni chuo gani. Nikasaidiwa, iko chuo nikakipata alichokuwa anasoma. Nikapiga simu na kweli nikampata Happy. Lakini nilipojitambulisha tu ya kwamba nina ujumbe muhimu kutoka kwa Patrick, Happy alikata simu. Mimi nilishtuka sana, lakini sikukata tamaa. Kwa muda wa siku mbili mfululizo nikawa nampigia simu, lakini ikawa haipokelewi. Basi nikaamua kumtumia binamu yangu mmoja hivi ambaye naye anasoma huko huko, lakini chuo kingine tofauti na hiki anachosoma Happy. Huyo binamu yangu yeye akafanya uchunguzi wake, na baada ya siku kama 5 hivi akaniambia kwamba amefanikiwa kumfahamu Happy, lakini kwa bahati mbaya Happy amepata bwana ambaye anaishi naye, na inavyosemekana tayari ana ujauzito wa mzungu huyo ambaye yuko naye huko Marekani. Patrick, mimi nilumia mno. Nikapiga tena simu kwa hasira, nikaongea naye bila aibu. Akanijibu hivi, sikia wewe, sitaki kusikia habari yoyote juu ya Patrick. Kama ni gerezani alitaka kwenda mwenyewe, mwacheni akae, atatoka, atatafuta maisha yake. Mimi nina mtu wangu tena mzungu. Sasa sitaki usumbufu hata kidogo, na wala huko Tanzania sitegemei kurudi leo wala kesho. Happy alipomaliza kuongea hivyo akanikatia simu. Nikawa sasa hakumalizia sentensi yake, Patrick alianguka chini na kupoteza fahamu. Vero alipiga kelele na kuomba msaada.
Na mara wakaja askari magereza na kumbeba Patrick kumkimbiza katika zahanati ya hapo gerezani kwa ajili ya kumpatia huduma ya kwanza. Veronica alichanganyikiwa, kijasho kilimtoka. Veronica alianza kujilaumu sana moyoni kwa kutunga uongo ule mkubwa kiasi cha kuhatarisha maisha ya wawili hawa waliokuwa wanapendana sana. Hakutegemea kama hali ingekuwa vile. Hatimaye miezi ilikatika bila mawasiliano yoyote baina ya Patrick na Happy. Wakati Happy akiamini kwamba Patrick ni marehemu, Patrick kwa upande wake yeye alikuwa bado na hasira moyoni kwa kusalitiwa na Happy. Alijiona ni mjinga sana kwa kuyatoa maisha yake kwa mtu asiyekuwa na thamani kwake hata chembe. Alilia usiku na mchana kwa kitendo kile ambacho amekifanya Happy. Happy yeye alikuwa akimlilia Patrick kila siku. Kila alipoiona picha yake, machozi hayakukauka. Taratibu kila mmoja kwa upande wake alianza kukubaliana na matokeo ya kwamba hayakuwa mapenzi ya Mungu wao kuwa pamoja. Kila mmoja akamweka mwenzie kama kumbukumbu ya pekee maishani. Pamoja na kukubali huko kwamba Patrick alikuwa amekufa, lakini Happy alikuwa na dhamira moyoni ya kuja kulitafuta kaburi la Patrick na kutoa heshima zake kwa mtu pekee aliyempenda na kumthamini. Wakati Happy akiwa na wazo la kuja kutembelea kaburi la Patrick kipindi atakaporejea nyumbani, Patrick yeye aliamua kumsamehe kwa maamuzi aliyoyafanya Happy na kuamua kusonga mbele na maisha yake. Ingawa ni kitu ambacho kilimuumiza sana, kiliumiza akili ya Patrick kila siku, lakini Patrick alijitahidi aweze kumsahau Happy na kuanza maisha yake mapya bila kiumbe huyu aliyempenda zaidi. Ni katika wakati huu mgumu aliokuwa nao Patrick ndipo Veronica alipozidisha ukaribu wake kwa Patrick. Patrick kwa kiasi fulani alishukuru sana kwa kufahamiana na Vero, kwani yeye ndiye mfariji mkuu wake mkuu katika kipindi hiki kigumu alichokuwa nacho. Ni Vero pekee ambaye anaonyesha kumwelewa na kumjali. Ukaribu wao uliongezeka maradufu na tayari ulianza kuwa na kila dalili za kuibuka kwa uhusiano mzito baina yao. Vero ni msichana mrembo ambaye ni wazi anaonyesha na mapenzi ya kweli. Vero ndiye amekuwa mtu wangu wa karibu. Vero ni yeye tu ambaye anaonyesha kunielewa na kunisaidia. Ni kwa sababu ya Vero leo hii maisha yangu hapa gerezani yamekuwa mazuri, kwani ninaishi kama niko nyumbani. Mjomba wake Vero mkuu wa gereza ananijali mno na kunithamini. Yote hii ni kwa sababu ya Vero. Amenifanya nisijione mkiwa tena. Ameniondolea lindi la mawazo mazito niliyokuwa nayo juu ya Happy. Vero amenisaidia kurudisha tena matumaini yangu ya ndoto zangu ambazo tayari zilikuwa zimeshaanza kufutika. Kwa haya yote aliyoyafanya, kwa nini basi nisimpe nafasi aliyokuwa nayo Happy? Nilitambua toka awali ya kwamba Vero ananipenda, lakini ikawa vigumu kuipata nafasi ya ndani ya moyo wangu, kwa sababu wakati huo funguo ya moyo wangu alikuwa nayo Happy. Ninakubaliana na hisia zangu ya kwamba Vero ndiye msichana pekee ambaye anaweza kuliziba pengo la Happy. Patrick aliwaza kwa kina sana juu ya swala hilo na akadhamiria kumtamkia wazi wazi Vero juu ya adhima yake ya kutaka wawe wapenzi. Ingawa alihuzunika sana kwa kusikia Patrick mpenzi wa Happy amefariki dunia, kwa upande mwingine Mickey Campbell alikuwa na furaha isiyo na kifani, kwani aliamini ya kwamba sasa ni nafasi yake ya kipekee ya kuwa na Happy. Aliamini kwa sasa Happy hatokuwa tena na singizio cha kumkataa. Alihama kutoka New York City hadi Washington DC, ambapo Happy alikokuwa akisoma. Lengo la Mick ni kujaribu kujenga ukaribu kati yake na Happy. Mick, yule mzungu taratibu, alianza kujenga mazoea na kuwa karibu na Happy na kumfariji kwa kumnunulia maua na vitu vingine. Yeye na dada yake Michelle wakajitahidi kwa kadri walivyoweza katika kumfariji na kumwondolea Happy majonzi yasiyokwisha. Walitoka kila mwisho wa wiki na kwenda sehemu mbalimbali za kuvutia na kupata burudani. Lengo ilikuwa ni kujaribu kumsahaurisha juu ya msiba wa Patrick. Baada ya miezi 4 kupita, tayari Happy alikwishaanza kurudi katika hali yake ya kawaida. Tayari ukaribu mkubwa ulikwisha jengeka kati yake yeye na Mick, kiasi ya kwamba hakusikia raha kupita siku bila kumuona kijana huyu ambaye ametokea kuwa mfariji wake mkubwa, hasa katika kipindi hiki cha msiba mkubwa uliompata. Pamoja na ukaribu huo uliojengeka baina yao, bado ilikuwa ni ngumu kwa Happy kuitoa nafasi ya Patrick kwa mtu mwingine. Kwa mapenzi mazito aliyokuwa nayo kwa Patrick, alikuwa radhi Happy aishi peke yake kwa heshima ya kijana huyu. Swala hili liliendelea kumuumiza kichwa yule mzungu Mick kwa muda mrefu, lakini hakukata tamaa. Alizidi kuonyesha mapenzi ya wazi na nia dhahiri kabisa ya kutaka kuwa na Happy. Siku moja wakiwa katika klabu ya usiku, Mickey akaamua tena kumkumbusha Happy juu ya ombi lake la kutaka wawe wapenzi. Oh, Happy, mimi naomba kwanza nitangulize samahani kwa jambo ninalotaka kukueleza, kwa sababu najua unaweza usilipende. Alinyamaza kidogo huku Happy akimtazama kwa macho angavu. Najua bado uko katika kipindi kigumu cha kufiwa na mpenzi wako. Kusema kweli ni kipindi kigumu kwetu sote, kwa sababu wewe ni rafiki yetu wa karibu na hivyo huzuni yako ni huzuni yetu pia. Pamoja na yote yaliyotokea ambayo ni kazi ya Mungu, lakini maisha hayana budi kuendelea. Ninachokusihi ni kusahau yote yaliyotokea na kuanza maisha mapya. Happy, mimi nimeona nikueleze tena kile nilichokueleza muda mrefu uliopita. Happy, mimi penda sana mara nyingine wewe, ni kuhakikishia kwamba wewe ndiye mwanamke pekee ambaye umeweza kutua katika moyo wangu na kukata kutoka kama vile nyuki anavyong'ang'ania ua lenye asali tamu. Toka mara ya kwanza nilipokutia machoni, sura yako imejichora moyoni mwangu kiasi ambacho mimi sitoweza kukufuta wewe kamwe, siwezi kukufuta kwenye moyo wangu. Happy, mimi penda sana wewe kupita mimi mwenyewe ninavyojipenda. Naomba kwa mara nyingine tena unipe nafasi mimi ndani ya moyo wako niwe na wewe. Mimi naomba unipe nafasi ya Patrick. Unajua wewe ni mwanamke mrembo ambaye unahitaji mtu mwenye mapenzi ya dhati na ya kweli kama aliyokuwa nayo Patrick. Siwezi kuwa kama Patrick, lakini mimi nakuhakikishia wewe kwamba upendo wangu kwako utakuwa ni wa kweli na upendo ni wa dhati. Mimi niko tayari kufanya lolote lile katika hii dunia ili mradi tu niwe na wewe. Tafadhali Happy, mimi omba nielewe mimi ninaposema kuomba moyo wangu unateketea kwa penzi lako. Mimi nakupenda sana. Haki ya Mungu, mimi nakupenda wewe. Naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Miki alisema na kumtazama Happy, ambaye Happy alikuwa amenyamaza huku machozi yakimtoka kwa mbali. Alitoa kitambaa katika pochi yake, akajifuta uso, alafu akakaa vizuri na kusema, Miki, kwanza napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe na Michelle kwa kuwa watu wangu wa karibu. Sio siri, Mmenisaidia sana, na hata katika kipindi hiki kigumu nilichokuwa nacho. Bila uwepo wenu sijui ningekuwa katika hali gani. Mmekuwa na mimi katika hali zote. Mmekuwa na mimi kila dakika. Mmefanya kila mliloweza kunifariji na mpaka leo hii ninaendelea vizuri. Sioni kitu cha kuwalipa zaidi ya maneno haya machache. Asanteni sana. Kuhusu swala ulilonieleza, naomba unipe muda wa kutosha wa kutafakari na kufanya maamuzi. Nitakapokuwa tayari nitakujibu, alisema Happy. Na Miki alimwelewa Happy na hakutaka tena kuendelea kuliongelea swala hilo. Naam, baada ya miaka 5, hatimaye siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu iliwadia. Ni siku ambayo Patrick alihitimisha adhabu yake ya kutumikia miaka 5 gerezani. Tangu asubuhi ya siku hiyo, Patrick alikuwa ni mtu mwenye furaha sana. Aliwaaga wafungwa wenzake wote huku akiwa mwingi wa tabasamu. Wakati Patrick akiwa mwingi wa furaha, kwa upande mwingine ilikuwa ni simanzi gerezani wa kuondokewa na kijana kama huyu ambaye alipendwa karibia na kila mtu. Alikuwa ni mstari wa mbele katika kuwapa moyo na kuwafariji wale wenzake waliokata tamaa. Vile vile Patrick alikuwa ni kiungo kikubwa katika kuwasaidia wenzake kupata vitu kama sigara, sabuni na kadhalika, kwa sababu yeye muda mwingi alikuwa akishinda nyumbani kwa mkuu wa gereza. Hivyo kuvipata vitu hivyo kwake ilikuwa ni rahisi. Kuondoka kwake ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa wafungwa wenzake waliokuwa wakimtegemea. Majira ya saa 3:30 juu ya alama, Patrick aliitwa katika ofisi ya mkuu wa gereza ambapo alitaarifiwa rasmi ya kwamba kuanzia muda huo alikuwa yuko huru. Aliombwa awe raia mwema huko aendako ili asije kurudishwa tena gerezani. Hii ilikuwa ni kama ndoto, hakuamini. Hakuamini hadi pale mkuu wa gereza alipompa mkono na kumwambia kwamba yuko huru na kumtakia kila la heri katika maisha yake. Katika lango la kuingia gerezani, kundi kubwa la watu lilioongozwa na wazazi wa Patrick lilikuwa likimsubiria kwa hamu kubwa sana. Walikuwepo ndugu na baadhi ya rafiki zake, akiwemo rafiki yake Andrew ambaye walikutana hapo hapo gerezani. Lakini yeye Andrew aliwahi kutoka. Alikuwepo pia binti mrembo ambaye urembo wake leo hii ulizidi maradufu. Alikuwa amependeza zaidi ya maelezo. Huyu ni Veronica ambaye yeye pamoja na ndugu zake na mama yake waliungana na familia ya kina Patrick katika kusherehekea tukio hili kubwa. Tayari Patrick na Vero walikwisha kuwa wapenzi na urafiki wao ulikuwa na baraka za pande zote mbili, yaani upande wa kina Patrick, alikadhalika mama, ndugu zake Veronica hawakuwa na kipingamizi chochote juu ya urafiki huu. Taratibu lango likafunguliwa na Patrick akaruhusiwa kutoka nje akiwa huru. Alitumia sekunde kadhaa kulitazama gereza hilo ambalo amekaa takribani miaka 3. Patrick huku akitiririkwa na machozi, mama yake alikuwa ni mtu wa kwanza kumkumbatia mwanae, kisha wakafuata wengine wote waliokuwepo hapo. Zilikuwa ni dakika chache zenye furaha kubwa sana. Wote walipanda katika magari yao yaliyokuwa yameandaliwa na kuanza safari kuelekea Dar es Salaam. Patrick alipanda katika gari maalum lililokuwa likiendeshwa na Andrew, rafiki yake mkubwa sana, pamoja na mfariji wake na hatimaye mpenzi wake Veronica, ambaye kwa sasa alikuwa ni kila kitu kwa Patrick. Ndani ya gari, Patrick na Vero walikuwa wamekumbatiana wote wawili, machozi yakiwatoka. Patrick alikumbuka toka alivyoonana na Vero siku ya kwanza, wakazoeana na kuwa marafiki na hatimaye kwa sasa ni wapenzi.
Alimshukuru sana Mungu kwa kumrudishia furaha iliyokuwa imepotea baada ya kumpoteza Happy. Mwanzoni Patrick aliamini ya kwamba kuwa Happy ndiye aliyekuwa furaha yake, lakini baada ya Happy kuondoka akatokea Vero na kuirudisha tena furaha hiyo. Vero alionyesha mapenzi ya kweli. Alikuwa na uvumilivu mkubwa katika kipindi chote walichofahamiana mpaka leo hii. Veronica, nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Nashukuru kwa upendo wa ajabu ulionionyesha. Asante pia Patrick kwa kufungua moyo wako na kunikubali. Najiona ni mwanamke mwenye bahati sana kuwa na mtu kama wewe. Nakupenda, alisema Veronica. Hatimaye Happy naye baada ya kumaliza masomo yake akarejea nyumbani Tanzania. Toka akiwa safarini, Happy alikuwa na shauku moja tu ya kutaka kufahamu mahali alipozikwa Patrick. Tayari alikwisha kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mick Campbell, yule mzungu. Happy alikubali kumpa nafasi Mickey baada ya kuamini ya kwamba Patrick hatorejea tena. Familia yake yote ilikuwepo uwanja wa ndege kumlaki. Tayari baba yake alikwisha staafu kazi na sasa familia yote inaishi jijini Dar es Salaam. Happy alipata mapokezi makubwa sana kutoka kwa familia yake. Siku tatu tu baada ya kuwasili nchini, Happy alifunga safari mpaka mjini Sumbawanga, ambapo ndipo Patrick alipokuwa akiishi mwanzo. Kule Happy alitaarifiwa ya kwamba familia kina Patrick ilikwisha hama muda mrefu sana na walihamia katika jiji la Dar es Salaam. Happy hakukata tamaa, akaondoka na kuelekea Iringa katika gereza ambalo Patrick alikuwa amefungwa mwanzo. Lengo la Happy ni kupata ukweli juu ya kifo cha Patrick. Pale gerezani Iringa alipofika, Happy alitaarifiwa ya kwamba Patrick alihamishwa na kupelekwa katika gereza jipya huko Songea. Pale gerezani hawakuwa na kumbukumbu naye zozote. Happy hakukata tamaa. Alifunga safari tena mpaka Songea katika gereza jipya ambapo ndipo Patrick alikokuwa amehamishiwa. Pale alionana na mkuu wa gereza na kumweleza kilichompeleka. Mzee Joel, ambaye ni mjomba wake Veronica, alimwangalia kwa macho ya mshtuko sana Happy. Wewe ndiye Happy Kibao? Ndiyo, ni mimi mzee. Mr. Joel alimtazama kwa makini na kumuuliza, Happy, nimefurahi sana kukuona wewe binti. Niliwahi kusikia habari zako kutoka kwa Patrick. Nimeshangaa kwa wewe kuja kumuulizia Patrick hapa gerezani. Ina maana hamkuwa mkiwasiliana wakati ukiwa huko masomoni? Tulikuwa tukiwasiliana, lakini mawasiliano yalikatika ghafla sana. Na siku moja nikapokea taarifa ya kwamba Patrick alifariki kwa ugonjwa wa kuhara akiwa gerezani. Baada ya kurejea nyumbani, nimeona nitafute kwanza taarifa sahihi za kifo chake na nifahamu mahali alikozikwa. Nimeelekezwa kwamba alihamishiwa katika gereza hili. Mkuu wa gereza alishtuka sana alipopata taarifa ile inayohusiana na kifo cha Patrick. Kwa kiasi fulani taarifa ile ilimchanganya, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa aliyoipata kutoka kwa Vero ni kwamba Happy akiwa masomoni nchini Marekani alipata bwana mwingine na kuolewa naye na kumsahau Patrick, kitu kilichopelekea Patrick ampe nafasi Veronica. Mzee Joel alikaa kimya akitafakari. Happy, kwanza nakupa pole sana kwa yote yaliyotokea kati yako wewe na Patrick. Ni kweli Patrick alihamishiwa katika gereza hili akitokea Iringa. Patrick alikuwa ni mmoja kati ya wafungwa bora kabisa ambaye hajawahi kutokea katika gereza hili. Alipendwa na kila mtu hapa gerezani.
Alikaa hapa gerezani hadi alipomaliza kifungo chake na kuachiwa huru. Hapa gerezani alitoka salama salmini. Kama ni kufariki, basi atakuwa amefariki baada ya kutoka hapa, kwa sababu mimi ndiye niliyeidhinisha aachiwe huru baada ya kumaliza kifungo chake. Sasa nashangaa unaponiambia kwamba Patrick amefia gerezani. Hapana, alitoka salama kabisa. Labda amekufa huko nje, lakini sio hapa. Maneno yale yakamfanya Happy atetemeke mwili mzima. Alinama chini, alishindwa kuyazuia machozi kumtoka. Hakuyaamini maneno yale, ilimbidi aulize tena. Mzee wangu, sijakuelewa vizuri. Unasema nini? Nimesema kwamba Patrick alimaliza kukitumikia adhabu yake akiwa mzima wa afya. Na mimi kama mkuu wa gereza ndiye niliyemwachia huru baada ya kumaliza kifungo chake. Kama ni kufariki, basi amefariki baada ya kutoka hapa gerezani. Nasikitika sana kwa kumpoteza kijana kama yule. Mzee, mbona kama taarifa niliyoipata mimi inasema kwamba Patrick alifariki akiwa gerezani? Tena inasema kwamba alifariki kwa maradhi ya kuhara. Happy alisema huku machozi yakimdondoka. Taarifa hiyo ulipewa na nani? Taarifa hiyo nilitumiwa na mtu nisiyemfahamu akidai ya kwamba yeye anamfahamu Patrick kwa sababu aliishi jirani na wazazi wake kule Sumbawanga. Dada huyo alisema kwamba familia ya Patrick haikuweza kunifahamisha juu ya msiba wa mtoto wao kwa madai ya kwamba nilimtelekeza mtoto wao gerezani nikaenda kusoma Ulaya, wakati yalikuwa ni makubaliano yangu mimi na yeye. Yalikuwa ni makubaliano yangu mimi na Patrick. Sikutaka kumwacha Patrick peke yake, eti na mimi nikasome Marekani. Lakini Patrick huyo huyo ndiye aliyenishawishi mimi nikubali uamuzi wa baba wa kunipeleka Marekani kwenda kusoma. Pole sana binti. Jipe moyo. Hayo ni mambo ya kawaida. Jitahidi sana uyaruhusu maisha yako yaendelee. Nashukuru sana mzee wangu kwa msaada ulionipatia. Ijapokuwa bado kuna utata mkubwa juu ya kifo hicho, lakini namwachia Mungu. Kama amekufa kweli Patrick, nitamwombea kwa Mungu apumzike kwa amani. Lakini kama hajafa kweli, huko aliko atambue kwamba maumivu anayonisababishia ni makubwa kiasi ambacho siwezi kuelezea. Happy akaagana na mkuu wa gereza. Alipanda gari lake na kuondoka huku machozi yakiendelea kumtoka. Alishindwa kuendesha gari, aliegesha pembeni, akainamia usukani. Nina kila sababu ya kuamini kwamba Patrick hajafa. Kutokana na maelezo ya mkuu wa gereza ni kwamba Patrick alimaliza kifungo chake na kutoka gerezani salama. Na katika ile barua niliyoandikiwa ilisema kwamba Patrick alifariki akiwa gerezani. Mbona ya mambo yananichanganya? Je, Patrick alinifanyia hivi ili nijue kwamba amekufa? Kama ni kweli hajafa, kwa nini basi amenifanyia hivi? Why? Why Patrick? Nilimkosea nini mimi Patrick? Hadi anaamua kunidanganya na kuniacha niteseke miaka yote hii. Moyo wangu una furaha hata kidogo. Yote hii ni kwa ajili yake. Au labda kitendo cha mimi kuondoka kwenda kusoma Marekani hakikumfurahisha? Anyway, nitakutafuta Patrick. Hata kama itanigharimu maisha yangu, I promise I will find you because you left me at the time I need you most. Miaka 6 sasa imekwisha pita toka Patrick atoke gerezani, na tayari Patrick amekwisha maliza shahada yake ya kwanza ya uandishi wa habari na tayari ni mwajiriwa katika kituo kimoja kikubwa cha televisheni nchini. Pamoja na kwamba muda mrefu umepita, lakini picha ya Happy bado haijafutika kabisa moyoni mwake. Huja na kufutika, na wakati mwingine humwacha katika huzuni kubwa sana.
Uhusiano kati yake na Vero ukakubaliwa na ndugu na pande zote mbili na hatimaye ukafikia hatua ya uchumba. Patrick aliamua kumvisha pete ya uchumba Vero baada ya kuamini ya kwamba tayari Happy hakuwa na nafasi tena katika maisha yake. Patrick aliamini Vero ndiye mwanamke pekee aliyepewa na Mungu ili awe mke wake. Vero ndiye aliyekuwa naye katika kipindi kirefu cha mahangaiko. Vero amemsaidia kufuta majeraha ya moyo na kuanza maisha mapya. Vero amekuwa ni kila kitu kwake. Kwa upande mwingine, baada ya Happy kugundua ya kwamba Patrick hakufa gerezani na kuamini ya kwamba huenda Patrick bado yuko hai, alikumbana na shinikizo kubwa sana kutoka kwa wazazi na ndugu zake la kutaka kumsahau kabisa kijana huyo Patrick ili aweze kuolewa na Mick Campbell, kijana Mmarekani ambaye mapenzi yake ni makubwa mno kwa Happy, hayana kifani. Yule mzungu Mick amekuwa ndiye mfariji mkubwa sana wa Happy toka alipopata taarifa ya kwamba Patrick amefariki dunia. Ni yeye Mick pamoja na dadake Michelle ndio walioweza kumfuta Happy machozi aliyokuwa akilia kila uchwao akimlilia Patrick. Ni Mick ndiye alijitolea kila alichoweza kukifanya kuhakikisha binti huyu mwenye uzuri uliotukuka anarejea katika maisha yake ya kawaida. Pamoja na ugumu uliokuwepo wa Happy kumsahau Patrick, lakini Mick alivumilia na kuamini kwamba iko siku Happy atamsahau Patrick na yeye atapewa nafasi ndani ya moyo wa binti huyu. Binti huyu mwenye sura ya kimalaika. Hatimaye, baada ya kujishauri kwa muda mrefu, aliamua kumkubalia Mick awe mpenzi wake, na bila kupoteza muda Happy alikubali kuvishwa pete ya uchumba na Mick Campbell katika sherehe kubwa iliyohudhuriwa na umati wa watu. Pamoja na kuamini Patrick hakuwa riziki yake, kitu kilichompelekea akubali kuvishwa pete ya uchumba na Mick, lakini bado Happy alikuwa na kitu moyoni juu ya Patrick. Kuna kitu ambacho hakuweza kukifuta moyoni mwake, na hiki kilizidi kumtesa Happy siku hadi siku, licha ya kujitahidi kwa kadri alivyoweza kumsahau Patrick. Naam, turudi sasa tupate mwendelezo wa simulizi. Baada ya kujua ukweli Patrick na Happy wametoka wapi. Baada ya kujua ukweli Happy ni nani. Sasa tuendelee na simulizi. Veronica alionekana akimtazama sana Patrick kwa macho makali, na tayari Veronica aligundua kwamba kuna kitu kinachomsumbua mpenzi wake Patrick. Kilichomuumiza roho zaidi Vero ni kwa nini kama Patrick ana tatizo asimwambie. Veronica alipanda kitandani na kukaa karibu ya Patrick kisha akamkumbatia. Patrick mpenzi, unajua kwa siku chache sasa nimekugundua una mabadiliko fulani kwako. Hauko kawaida. Kuna jambo gani linakusumbua? Hebu niambie mpenzi wangu. Unajua ninapokuona katika hali hiyo, hata mimi napata wasiwasi mwingi. Toka ulipoanguka siku ile, yani umekuwa ni mtu ambaye tofauti sana. Kuna muda unalia mwenyewe. Nini shida mpenzi wangu? Hebu niweke wazi. Nimezoea kuiona sura yako iliyojaa tabasamu kila wakati, lakini kwa sasa unajilazimisha kutabasamu na unaonekana una mwingi wa mawazo. Au kuna kitu nimekuuzi Patrick? Hivi ni kweli hakuna kitu kingine ukiachana na pale tulivyokuwa tunaangalia wale washiriki wanaogombea Miss Tanzania kwenye TV? Hamna kitu kingine? Kwa nini ulidondoka? Kwa nini ulianguka Patrick? Kitu gani ulikiona? Aliongea maneno haya taratibu huku machozi yakimlengalenga. Veronica kichwa chake alikuwa amekilaza kifuani mwa Patrick. Veronica mpenzi wangu, hakuna jambo lolote linalonisumbua. Na Nahisi ni hizi dawa ninazotumia ndio zinanifanya labda niwe katika hali hii, lakini usijali. Si muda mrefu nitarudi katika hali yangu ya kawaida. Patrick, mimi ni mchumba wako na nimekuwa karibu nawe kwa muda mrefu sana. Sidhani kama kuna mtu mwingine anayekufahamu kiundani zaidi yangu. Na nina imani kabisa kuna kitu kinakusumbua kwenye akili yako. Ninajua kabisa ni wakati gani unakuwa na furaha na ninajua kabisa ni wakati gani unakuwa na matatizo. Lakini sikulazimishi kuniambia ukweli kwa sababu hutaki kuniambia ukweli, Patrick. Yaani tangu siku ile uzimie na kudondoka pale kipindi tunaangalia TV, hutaki kunieleza nini kilichokusababishia kutokea yale. Kama unaona tatizo hilo halina ulazima wa mimi kulijua, basi hakuna neno. Ila kumbuka muda wowote utakapohitaji msaada wangu, nipo tayari kukusaidia. Vero alimbusu Patrick kisha akatoka nje. Mnamo majira ya saa 7 za usiku, Patrick alishtuka kutoka usingizini. Vero alikuwa pembeni yake amelala. Alimwangalia mpenzi wake kwa dakika kadhaa. Alipatwa na uchungu mwingi sana Patrick baada ya kuyaona mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa binti yule. Ni wazi Vero amekuwa ni msichana wa pekee maishani mwangu ambaye ameweza kunionyesha mapenzi ya kweli na kunisaidia kupata uelekeo mpya wa maisha yangu. Nampenda Vero na nina imani ndiye mwanamke atakayenifaa maishani mwangu. Lakini huyu Happy huyu. Happy amejitokeza tena katika maisha yangu katika hatua za mwisho kabisa za kukamilisha ndoa yangu na Veronica. Yes, nilimpenda Happy kuliko kitu chochote kile, lakini alinitenda kitu kibaya sana. Nikamuondoa katika moyo wangu. Lakini kwa nini siachi kumwaza Happy? Kila dakika sura yake inanijia akilini. Mungu wangu, nisaidie katika mtihani huu mgumu nilionao. Lakini pamoja na yote yaliyotokea baina yangu mimi na Happy, lakini lazima nimtafute Happy. Lazima nionane naye. Lazima nifahamu kwa nini aliamua kunisaliti na kunitenda. Patrick alimtazama tena Vero, alimkumbatia kwa nguvu. Asubuhi na mapema aliamka, alioga, kisha akamwaga Happy ya kwamba anakwenda kumwona Andrew. Vero hakuwa mbishi, alimwacha aende. Akiwa ndani ya gari, Patrick alijaribu tena kupiga ile namba ya simu ambayo aliamini kabisa itakuwa ina uhusiano fulani na Happy, lakini bado ikawa haipatikani. Yawezekana labda alipopiga simu jana mchana ikapokelewa na Vero, labda walitoleana maneno machafu, pengine labda walitukanana, kitendo kilichomfanya akasirike na kuizima simu yake. Aliwaza Patrick huku akiendelea kuendesha gari yake. Patrick aliwasili nyumbani kwa Andrew. Ilikuwa ni mida ya saa 1 hivi na dakika 20. Oh, I say Patrick, mbona asubuhi asubuhi hivi? Kuna msala gani? Kuna usalama kweli? Aliuliza Andrew kwa shauku ya kutaka kufahamu kama kulikuwa kuna tatizo. Sio kwema bro. Kulikoni? Mambo katu sio mazuri Andrew. Jana mchana mimi nikiwa nimelala, mtu ambaye nahisi atakuwa ni Happy alipiga simu. Sikapokelewa na Vero mwanangu. Oh, usiniambie Patrick. Ehe, ikawaje? Mwanangu hata sielewi waliongea nini. Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Veronica ni kwamba mtu huyo hakuongea chochote. Nikajaribu kupiga mimi mwenyewe simu ikapokelewa na sauti niliyoisikia ni dhahiri kabisa ni ya Happy. Sidhani kama naweza nikaipoteza sauti yake, japokuwa hatujaonana kwa kipindi kirefu.
Baada tu ya kuitikia akakata simu na kuizima kabisa, na hadi muda huu tunapoongea mimi na wewe simu yake haipatikani. Bro, nimechanganyikiwa Andrew. Sijui hata nifanye nini. Ndio maana nimekuja hapa kwako asubuhi hii ili tuone tunafanya kitu gani. Andrew alivuta pumzi ndefu kisha akasimama na kuzunguka zunguka pale sebuleni. I say Patrick, hata mimi naanza kuhisi ya kwamba kuna kitu aliongea na Vero ambacho kimemfanya awe na hasira na asitake tena hata kuiwasha simu yake, lakini bado hatuna haja kukata tamaa ujue. Kitu tunachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kutafuta mahala anapoishi Happy. Kazi hiyo niachie mimi, nitaifanya kikamilifu. Baada ya kupafahamu anapoishi, itakuwa ni rahisi kwetu kumpata. Asante sana Andrew kwa kunisaidia kaka, shukrani. Baada ya dakika chache maongezi ya Patrick aliaga na kuondoka. Sasa tunajua ukweli. Kumbe urafiki wa Patrick na Andrew walikutaniana huko kwenye gereza la Songea. Oh, basi hawa kweli ni marafiki wa damu. Naam, Happy alishtuliwa kutoka katika usingizi mzito na hodi iliyokuwa imegongwa mlangoni. Alijiinua kiuchovu-chovu na kuangalia saa. Ilikuwa ni saa 4 za asubuhi. Dada, mbona umelala hivyo? Mimi nimepatwa na wasiwasi, pengine unaumwa, alisema Margaret. Happy hakujibu kitu. Aligeuka na kukaa tena kitandani, huku akiyafikicha macho yake ambayo kwa sasa yalionyesha hali ya kuvimba kutokana na kulia kwa muda mrefu. Dada Happy, niambie kitu gani tena kinakufanya uwe katika hali hiyo? Ehe, afu na Patrick ulimpigia simu? Mage, we acha tu. Nilimpigia simu lakini ikapokelewa na mwanamke. Nilishindwa kuongea jambo lolote, nikakata simu. Nahisi Patrick tayari atakuwa ameoa. Happy alishindwa kuvumilia, machozi yakamtoka. Dada, hebu nisikilize. Hupaswi kulia. Nina imani hizo ni hisia zako tu, eti kwamba Patrick tayari ana mke. Huwezi jua, pengine labda ndugu yake, dada yake, au hata au labda mfanyakazi wake. Hata hivyo dada, muda mrefu sasa umepita toka mmepotezana, na mlipotezana katika mazingira ya kutatanisha sana, huku kila mmoja akiwa bado anampenda mwenzake. Nina imani kabisa ya kwamba pendo lile bado liko hai, ndio maana unahisi kuumizwa na hisia kuwa Patrick tayari ana mke, kwa sababu bado unampenda. Inawezekana labda atakuwa ameoa au pengine ana mchumba, lakini hilo lisikupe shaka dadangu, tutalifahamu muda si mrefu. Maneno yale ya Margaret yalimpa moyo sana Happy. Nashukuru sana mdogo wangu kwa kunifariji. Pamoja na hayo, naomba tafadhali hii iwe siri yako na asijue mtu mwingine yeyote yule. Usijali dada Happy, hakuna mtu yeyote atakayefahamu juu ya Patrick. Leo nataka nimfuate Patrick ofisini kwake. Kama hii kadi yake ya biashara inavyoonyesha. Unaona hapa inaonyesha ofisi yake. Namfuata. Naam. Majira ya saa 5:30 ilimkuta Margaret katika jengo lenye ofisi anakofanyia kazi Patrick. Alishuka garini na kupanda lifti kuelekea ghorofa ya 7 ziliko ofisi hizo alizokuwa akizitafuta. Aliposhuka tu katika lifti, alikutana na bango kubwa linaloelekeza zilipo ofisi hizo. Taratibu kwa mwendo wa madaha kama ilivyokuwa kawaida yake, alifika mpaka katika chumba cha mapokezi. Alikutana na akina dada wawili warembo. Alijitambulisha Margaret na kuomba kuonana na Patrick. Akaambiwa kwamba Patrick kwa sasa yuko mapumzikoni nyumbani kwake. Alipatwa na matatizo ya moyo hivi karibuni, hivyo amepewa muda wa kupumzika. Labda tukuelekeze nyumbani kwake kama una ulazima wa kumwona yeye mwenyewe. Basi bwana, Margaret akaelekezwa nyumbani kwa Patrick, kisha akaaga na kuondoka.
Ilimchukua kama masaa mawili hivi kuipata nyumba ya Patrick. Kwa mujibu wa ramani aliyopewa, alitumaini pale palikuwa ni penyewe kabisa. Taratibu akalisogelea geti kubwa la mbele na kubonyeza kitufe cha kengele. Baada ya kama dakika 4 hivi, dada mmoja mrembo aliyevalia nadhifu sana akafungua mlango. Karibu dada. Asante sana dada, alijibu Margaret baada ya kukaribishwa. Sijui nikusaidie nini? Samahani dada, sijui hapa ndio nyumbani kwa Patrick? Yes, ndio hapa. Una shida gani? Una shida naye? Ya, na shida naye kiofisi. Kuna mzigo wake ulipitia kwenye ofisi zetu. Baada ya kuona kimya kingi tukaona tumtafute. Nimekwenda ofisini kwake, wamenielekeza kwamba Patrick ni mgonjwa na wakanielekeza hapa nyumbani kwake. Ni kweli dada, Patrick ni mgonjwa, ana wiki ya pili sasa anaumwa. Ana matatizo ya moyo, kwa hiyo amepewa muda mwingi sana kupumzika. Hivi tunavyoongea amelala, lakini ninaweza kwenda kumwambia kumwamsha kama kuna ulazima wa kuonana naye sasa hivi. Usijali dadangu. Ni masuala madogo tu hayo ya kiofisi. Sioni kama kuna haja ya kumsumbua mgonjwa. Ila atakapoamka mwambie kwamba Margaret Kibaho alikuja hapa. Sawa dada Margaret, karibu sana. Mimi naitwa Veronica. Karibu basi hata ndani upate walau hata glasi ya maji. Nashukuru sana dada Vero, siku nyingine nitaingia ndani kabisa. Kwa heri. Margaret aliondoka maeneo hayo huku kichwa chake kikiwa kizito mno kwa mawazo aliyokuwa nayo. Inawezekana kweli Patrick akawa na mke. Inawezekana Vero akawa ndiye mke wa Patrick. Sasa nimepata picha kamili. Naona siku ile dada Happy alipopiga simu ya Patrick ikapokelewa na Vero, ndio maana akashindwa kupata kitu cha kuongea. Okay. Nitamshauri dada Happy tujaribu tena kumpigia Patrick leo jioni, aliwaza Margaret akiwa anarudi nyumbani. Msikilizaji, majira ya saa 11 za jioni, Margaret alirejea nyumbani kwao na mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni mama yake ambaye akamuita na kumuuliza, Margaret, naomba unieleze kwa undani kabisa. Hivi kunificha ni kitu gani? Hebu niambie kinachomsumbua dadako ni nini? Nina imani lazima utakuwa unafahamu kinachomsumbua dadako Happy. Kutwa nzima anajifungia ndani, hajala kitu chochote na wala hataki kuonana na mtu yote. Wakuu wake wa Miss Tanzania wamekuja kuonana naye leo hii mchana, lakini ameshindwa kuonana nao. Hata waandishi wa habari wamekuja kutaka kumhoji, lakini hao ndio kabisa hataki hata kuwasikia. Sasa hebu niambie mwanangu Margaret, kitu gani kinamsumbua mwenzio? Mama, hakuna jambo lolote alilonieleza mimi dada Happy. Nimekuwa nikijaribu toka jana kumshawishi ili anieleze ni kitu gani kinamsumbua, lakini katu amekuwa ni mgumu kunieleza. Ni wazi hata mimi naona kuna kitu kinamtatiza. Naomba uniachie kazi hiyo mama, nitajitahidi kumdadisi. Sawa Margaret, jitahidi mwanangu. Hali ya dadako sio nzuri, inatia shaka. Tena mama, nipeni chakula nimpelekee. Nitamkoroga mpaka atakula tu. Haraka haraka alipewa sinia la chakula na kwenda hadi mlangoni kwa dadake Happy. Alisimama hapo mlangoni kwa takriban dakika moja akitega sikio, na kwa mbali akasikia sauti ya Happy akilia. Aliumia sana moyoni mwake Margaret kuona jinsi gani dada yake anavyoteseka namna ile kwa sababu ya mapenzi. Aligonga mlango, kisha taratibu mlango ukafunguliwa. Akaingia ndani. Ni wazi Happy alionyesha hali ya kukata tamaa kwa jinsi alivyosawajika. Macho yalikuwa yamemvimba kwa kulia. Dada Happy, jaribu kuwa jasiri dadangu. Unajua mambo yanaweza kuwa magumu iwapo hutoonyesha ujasiri. Hebu kwanza nyamaza kulia ule chakula. Mama ana wasiwasi sana juu yako mwenzio. Mage mdogo wangu, najua ni rahisi wewe kutamka hivyo kwa sababu wewe hayajakukuta. Ungekuwa katika mahala pangu, Sijui ungefanya nini? Huwezi jua ni maumivu kiasi gani ninayo moyoni. Naumia sana Mage. Patrick amenitonesha tena kidonda kilichokuwa kimeanza kupona. Dada Happy, hebu tulia basi ule kwanza nikwambie habari za leo. Hebu nieleze kuna habari gani huko ulikotoka? Kula kwanza ndo nakwambia. Naam. Basi Margaret alivuta pumzi ndefu sana, akajiweka sawa na kuanza kusema. Dada, nilipotoka hapa nikaelekea moja kwa moja katika ofisi za Patrick. Kwa mujibu wa hii business card ilivyokuwa inanionyesha. Nilifika katika ofisi hizo nikaambiwa kwamba Patrick hayupo, anaumwa, amepatwa na mshtuko wa moyo na hivyo yuko nyumbani kwake anapumzika. Wakanielekeza nyumbani kwake, nikaenda nikamkuta huyo mdada sijui anaitwa Vero mwenzangu. Akanikaribisha ndani na kutaka kwenda kumwamsha Patrick. Lakini hata sikuingia ndani. Nikamwachia ujumbe ya kwamba akiamka huyo mwambie mimi nilifika pale. Kwa ufupi ndio hivyo dada, alisema Margaret. Happy alibaki ameshika tamaa, asiamini alichokisikia kutoka kwa Margaret. Kilichomfanya anyong'onyee ni kusikia kwamba Margaret alikuta msichana pale nyumbani kwa Patrick. Najua kabisa huyo ndiye aliyepokea simu siku ile nilipopiga. Yawezekana akawa ni mke wake au mchumba wake. Ni lazima nimpate Patrick ili nipate ukweli kutoka kwake. Yes, ni muda mrefu umepita. Lakini Happy alikuwa katika mawazo mazito. Na hapo ndipo simu ya Margaret ilipoita. Alikuwa ni yule mzungu Mick Campbell, mchumba wa Happy. Dada, Mick anapiga. Mwambie mimi sipo, sitaki hata kuongea naye, alisema Happy huku akiwa amejishika kichwa. Alichanganyikiwa ghafla. Tayari alikwisha anza kukubali matokeo ya kwamba Mick ndiye mtu wa maisha yake, lakini ghafla sana ametokea Patrick na kumfanya Happy achanganyikiwe. Margaret aliweka loudspeaker kwenye ile simu ili Happy aweze kusikia watakachoongea. Hello Mickey.
Oh, hello Margaret, mambo vipi?
Safi tu Mickey, habari za huko?
Huku kwema, vipi huku kwenu nyinyi?
Huku nako kwema tu.
Hebu niambie Margaret, mbona mimi Happy simpati katika simu yake? Mimi nimejaribu sana kuitafuta simu yake lakini hapatikani. Nilipata taarifa kwamba amefanikiwa kulitoa taji la Miss Tanzania, lakini akapatwa na mshtuko na kuanguka na kupoteza fahamu. Mara ya mwisho alinipigia simu kabla hawajaanza mashindano. Toka hapo sijapata mawasiliano na yoyote kutoka kwake. Hebu nieleze Margaret, nini kimemkuta dada yako?
Margaret alimtazama Happy. Ah, Mickey. Dada Happy alipatwa na mshtuko kidogo baada ya kutangazwa mshindi, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Kuhusu mawasiliano ni kwamba simu yake bado hata hakumbuki aliweka wapi. Ngoja kwanza tulie basi, afu atakupigia, wala hata usijali Mickey.
Okay, mimi nimekuelewa Margaret. Upo karibu na Happy hapo, walau niongee naye kidogo?
Hapana Mickey, nipo mbali na dada kwa sasa, labda piga baadaye.
Okay Margaret, mimi nimeomba wiki 2 za dharura. Nataka kuja Tanzania kukaa na Happy katika kipindi hiki kigumu alicho nacho. Mimi kesho naanza safari, lakini usimwambie chochote dada yako. Nataka nimfanyie surprise, nitakujulisha kabla sijaanza safari yangu.
Okay Mickey, bye. Margaret alijibu na kukata simu. Happy alijilaza kitandani, mikono ikiwa kichwani. Why me? Nampenda Mickey. Yes. Nimeshakubali kuvishwa pete ya uchumba na Mickey. Sasa ni kwa nini Patrick ametokea na kufanya akili yangu iumbe namna hii? Happy alijikuta tena katika mtihani mgumu sana. Ni wazi alimpenda Mickey, lakini baada ya kutokea Patrick, taratibu ameanza kuonyesha dalili za kuanza kumsahau Mickey. Naam. Majira ya saa 11 za jioni, Patrick akaamka na kumkuta Veronica amekaa pembeni ya kitanda. Unajisikiaje mpenzi? Najisikia vizuri dear. Nahisi ni uchovu tu. Vero alisogea karibu na meza ndogo iliyokuwepo humo chumbani na kumwandalia Patrick kinywaji. My dear, wakati umelala kuna dada mmoja alikuja kukutafuta, lakini nilimwambia kwamba umelala. Hakutaka kukusumbua, akasema kwamba nikikutajia jina lake utakuwa unamfahamu. Alisema anaitwa nani? Margaret Kibao. What? Margaret Kibao? Veronica, una uhakika na hiko unachokisema? Kwani vipi Patrick mpenzi wangu, kuna tatizo gani? Hayo ndo maagizo aliyoyaacha yeye mwenyewe. Oh my God. Margaret, come here. Alikuwa na nani? Alikuwa peke yake. Patrick akakaa tena kitandani. Vero alishtushwa na hali ile aliyoipata Patrick, ghafla akamsogelea na kumkumbatia. My dear Patrick, tafadhali niambie kuna kitu gani kinakusumbua? Hakuna kitu Veronica, Patrick alijibu. Patrick akainuka na kumwacha Veronica pale kitandani. Vero, naenda kwa Andrew. Yeyote atakayekuja kunitafuta anisubiri, sitakawia sana. Patrick, ngoja basi nikusindikize. Kwa hali hiyo utaweza kweli kuendesha mwenyewe? Yes Vero, hakuna matatizo, naweza kuendesha. Haraka haraka akatoka ndani Patrick akaingia garini na kuondoka kwa kasi, akimwacha Veronica amesimama mlangoni akimwangalia kwa uchungu sana. Patrick baada ya kufika kwa rafiki yake Andrew. Aise Patrick, kuna tatizo gani tena? Aliuliza Andrew baada ya kumwona Patrick jinsi alivyosawajika. Mambo yanazidi kuwa magumu Andrew. Kwani kumetokea nini Patrick? Bwana Margaret alikuja nyumbani, Patrick alisema. Andrew alimtazama Patrick kwa makini sana. Margaret amekuja nyumbani kwako? Alikuja kukueleza nini? Mwanangu, nilikuwa nimelala hivyo hata sikuweza kuonana naye yani. Ameonana na Vero na amemwachia maagizo kwamba nikiamka aniambie kwamba alifika pale. Nahisi atakuwa alikuja kwa ujumbe muhimu sana. Mwanangu, mimi siku kama kuchanganyikiwa hivi. Kimya kizito kilitanda hapo sebleni na kila mmoja alikuwa na wazo lake. Ghafla wote wakashtuka na mlio wa simu ya Patrick. Patrick alitoa simu mfukoni na kuangalia namba za mpigaji. Zilikuwa ni namba ngeni kabisa katika simu ya Patrick. Hello?
Hello. Naongea na nani?
Mimi naitwa Patrick.
Oh, Patrick, mi Mage.
Ya, Mage, ndio.
Ndio, mimi Mage Kibao.
I can't believe it. Margaret, ni wewe kweli?
Yeah, it's me Mage. Sikiliza Patrick, ni hivi. Nilikuja nyumbani kwako leo mchana, ulikuwa umelala. Nikamkuta dada mmoja hivi anaitwa Veronica. Pole sana kwa kuumwa.
Ya, Vero aliniambia kwamba ulifika nyumbani kwangu. Vero mimi ni rafiki yangu tu na
Hapana, sijafika huko. Kwa ufupi, shida yangu ilionileta ni kuongea na wewe. Nahitaji sana kuonana na wewe mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo kama uko tayari nijulishe ili nikutaarifu tuonane ni wapi sehemu ambapo tutakutana.
Yes Mage, mimi nipo tayari, nipo tayari. Hata sasa hivi wewe niambie tu, mimi nakuja sehemu yote ile uliopo nakuja.
Okay Patrick, nitakutumia ujumbe kukufahamisha ni wapi tutakutana.
Sawa Margaret, lakini hebu nipe habari za Happy.
Oh Patrick, I have to go. See you.
Zilipita dakika 2 toka Margaret akate simu, lakini Patrick bado alikuwa ameshikilia simu yake sikioni. Ese Patrick, hebu niambie ni nani uliokuwa unaongea naye? Andrew Kwani hujasikia hapa mimi nilivyokuwa naongea naye? Ni Margaret. Ni Mage. Anasemaje? Anasema kwamba anahitaji sana kuonana na mimi. Hakutaka maongezi mengi, amesema kwamba atanitumia ujumbe kunitaarifu wapi tuonane na ni lini, na hiyo sehemu ataniambia. Andrew alionekana kuinama chini kwa sekunde kadhaa. I say Patrick, mambo yanazidi kupamba moto ujue, na inavyoonyesha kuna jambo zito sana nataka mkaliongee, hususan kizungumkuti hiki kilichopo mbele yetu. Ndo hata sielewi ese. Alafu kumbuka vizuri Patrick, wewe unaelekea kwenye ndoa pamoja na Vero. Ni kweli kabisa Andrew. Hata mimi nadhani ya kwamba Margaret kuna kitu anataka kuniambia, alafu ni kizito sana. Andrew akaiendea friji na kujimiminia mvinyo katika glasi. Mara simu ya Patrick inalia tena. Akaichukua na kuangalia, ilikuwa ni simu kutoka kwa shemeji yake, yani dada yake Veronica aliyekuwa anaishi Uingereza. Jasho lilianza kumtoka Patrick. Halo shemeji.
Oh shemeji, habari za jioni?
Nzuri shemeji, vipi huko wazima?
Huko wote sisi ni wazima. Pole sana shemeji yangu, nasikia ulipatwa na matatizo kidogo ya mshtuko. Ilikuwa tuje kukuangalia, lakini kutokana na kutingwa sana na shughuli tukashindwa.
Ni kweli shemeji, nilipatwa na matatizo kidogo, ni mshtuko, lakini kwa sasa naendelea vizuri. Hivi sasa niko katika mapumziko mafupi na hali yangu inaendelea vizuri.
Nafurahi sana shemeji yangu kusikia unaendelea vizuri. Nimepiga simu kwa Vero sasa hivi akaniambia umetoka kidogo, hivyo nikaona ni bora nikupigie katika simu yako. Sasa ni hivi, pamoja na kukujulia hali, nilikuwa nataka kuwataarifu kwamba zile tiketi zenu za ndege za kuja na kurudi Uingereza kwa ajili ya kufanya shopping ya harusi yenu wewe na Vero tayari zimekwisha tumwa katika ofisi za British Airways hapo Dar es Salaam. Na kwa kuwa kila kitu kuhusiana na safari hii kimekwisha andaliwa tayari, basi safari itakuwa ni kesho kutwa. Mkiwa huku tutaangalia pia uwezekano wa kukupeleka katika hospitali kubwa zaidi kwa ajili ya uchunguzi wa afya yako. Na usihofu shemeji yangu, hizi gharama zote zitakuwa ni kwa ajili yetu sisi.
Ilimchukua muda Patrick kwa sekunde kadhaa kurudisha akili na kukumbuka ya kwamba alikuwa anaongea na simu. Patrick alikuwa amechanganyikiwa kuambiwa kwamba kesho kutwa inabidi aende Marekani kufanya shopping ya harusi yake. Alichanganyikiwa.
Halo shemeji.
Shemeji.
Vipi, mbona kama kimya?
Shemeji, nashukuru sana kwa msaada wenu shemeji yangu, nimefurahi sana. Kesho tutafanya maandalizi ya mwisho na kesho kutwa tutaanza safari ya kuja huko Uingereza kwa ajili ya shopping ya harusi yetu.
Oh, sawa shemeji, tunawatakia safari njema.
Haya shemeji, asante. Patrick alikata simu, kijasho chembamba kilimtiririka. Patrick akaitupia simu yake sofani na kujishika kichwa. Patrick, kuna nini? Andrew nahisi kuchanganyikiwa. Kwa nini Patrick? Unakumbuka niliwahi kukwambia kwamba dada yake Vero yule anayekaa Uingereza alikuwa akitushughulikia safari yetu ya kwenda Uingereza kufanya shopping ya harusi yangu mimi na Vero. Sasa zile tiketi za ndege za kwenda London tayari zimeshatumwa na safari wanataka iwe kesho kutwa. Ah, my God. Andrew alishtuka huku akizunguka zunguka mule chumbani. Patrick. Yes Andrew. Ujue hata mimi nahisi kuchanganyikiwa, lakini hebu amua kitu kimoja. Nini kifanyike? Kati ya mpango wa kumtafuta Happy au kushughulikia harusi yako wewe na Vero? Na swala la ndoa limeshapiga hatua kubwa sana. Kwa sasa vile vile swala kuonana na Happy nalo liko katika hatua nzuri. Sasa chagua moja ili tushughulike nalo kwa ukamilifu. Unataka kuonana na Happy au unakwenda Uingereza kufanya shopping yako wewe na Vero kwa ajili ya harusi? Naam, lilikuwa ni swali la Andrew. Je, Patrick atachukua maamuzi gani? Basi usikose katika sehemu ya 7 ya simulizi hii inayoitwa Kaburi la Wapendanao. Msimulizi naitwa Anko J kutoka hapa Simulizi Mix.
Simulizi hii inapatikana kwa uharaka zaidi ndani ya application ya SMix App.